Mimi naitwa ndugu Safari Fungo, ni miongoni mwa waanzilishi wa hii taasisi ya Jukwaa la Ubora Tanzania, kwa maana National Quality Association of Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba katika nchi yetu mwezi wa Agasti ni mwezi ambao maalum kabisa huwa tunasherehekea na kuadhimisha mchango wa wakulima katika nchi yetu kupitia maonyesho ya Nane Nane. Sasa sisi kama Jukwaa la Ubora Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kuanikiza hizo shughuli za kutambua mchango wa wakulima, tumeona kwamba tuje na tamasha hili maalum ambalo tamasha hili lengo lake kubwa ni kuongeza uelewa wa wananchi. Ndio maana tumekuja kwa wananchi wa kawaida kabisa, kuongeza uelewa wa wananchi katika masuala mazima ya ubora wa chakula na chakula salama. Kama mnavyofahamu ni kwamba duniani kote karibia magonjwa 200 yanasababishwa na changamoto ya kutokuzingatia chakula ambacho ni salama. Kwa hiyo usalama wa chakula ni muhimu sana, na takriban kila mtu mmoja kati ya watu 10 wanapata maradhi kutokana na kutozingatia chakula salama hapa duniani, na hiyo inapelekea karibia vifo 420,000 kila mwaka. Na mbaya zaidi, katika vifo hivyo 420,000, karibia vifo 125,000 ni vya watoto wadogo chini ya miaka 5. Na athari yake hii ni kubwa sana. Kwa mfano, unapotumia chumvi ambayo haina madini joto, hasa kwa mama mjamzito au kwa mtoto, maana yake ni kwamba mtoto yule atakapozaliwa anaweza kuwa tahira au akawa na ulemavu wa akili. Lakini kibaya zaidi, uwezo wa mtoto kufundishika au kuelewa darasani inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo athari yake ni kubwa sana. Kwa hiyo Jukwaa la Ubora Tanzania kama sehemu ya mipango yetu tunachangia katika harakati nzuri zinazofanywa na wadau wengine kwenye masuala ya ubora haya, kuhakikisha kwamba tasnia hii ya kuongeza uelewa wa wananchi tunaweza kufikia mbali zaidi, ili tuwe na kizazi ambacho ni kizazi bora leo, kesho na vizazi vijavyo.
Kwa majina ninaitwa Dr. Esther Nkuba, ni mwanachama wa Jukwaa la Usalama. Mimi ni mtaalamu wa lishe, nutritionist. Leo ni siku moja ambayo nilikuwa ni nzuri sana kwa sababu tunaelimisha wananchi juu ya usalama wa chakula. Tunapozungumzia usalama wa chakula vinaenda sambamba na afya ya mwanadamu. Ili mtu awe na afya bora, kwa sababu chakula kikwepeki, hakuna mtu anaweza kukwepa chakula, lazima ale. Na anapokula anakula chakula cha aina gani na kina nini ndani yake. Chakula kwanza lazima kabisa kihakikishe kwamba kiko salama, hakina tunasema contamination ama hakijachafuliwa na vijidudu mbalimbali. Lakini hata kama hakijachafuliwa, je, kina ubora gani kuhusu virutubishi vilivyomo? Hivyo virutubishi vinakidhi mahitaji ya mtu husika anayekula? Hicho ndo ni swala la muhimu sana la kuzingatia. Lakini kabla hatujaelekea kwenye hivyo vitu, cha msingi ni kujiuliza kwamba wale watayarishaji wa chakula, mama jikoni, kina mama ntilie na kina baba ntilie, ama watoa huduma za chakula nyumbani, mahotelini na mahala popote pale. Mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba unapokiandaa kile chakula ili kiwe safi na salama kwa mlaji, ni muhimu sana kuangalia usafi wale mazingira unapoandaa kile chakula. Cha kwanza, wewe mwenyewe usafi wako ukoje? Unapoingia jikoni mikono yako umenawa? Na hata kama umenawa, umenawa kwa staili gani? Unaweza ukanawa bado vijidudu ukaviacha kwenye mikono yako. Lakini pia uko una afya nzuri. Kwa mfano kama mama akiingia jikoni au ni baba ameingia jikoni kutayarisha chakula, kama ana mafua, ana kikohozi, ni rahisi sana ule ugonjwa kuenezwa katika familia nzima kama asipozingatia usafi wake yeye pamoja na mazingira yanayokuwa mahala pale. Kwa mfano kama sasa ana kikohozi ama ana mafua, akipenga kwa kutumia mkono wake akashika chakula, tayari ameshaambukiza familia nzima. Ama akikohoa akaweka mkono, baada ya kuweka mkono akaenda kushika chakula, inakuwa ni hatari. Na katika elimu hii tunaelimisha kwamba mtu akisha kwamba amenawa vizuri, anaposhika nywele, anaposhika pua, anaposhika mdomo, lazima arudi kwenye maji anawe kwanza, ndio aendelee kufanya nini? Kutayarisha chakula. Lakini pia hicho chakula anachokitayarisha kikiwa kizuri au kikiwa salama, chombo anachoenda kuwekea mezani kina nini? Ni kisafi? Wakati mwingine kunakuwa na shida, mtu anatumia kitambaa kile cha kuoshea vyombo, cha kukaushia vyombo, Kinakuwa ni kichafu kuliko hata ambavyo kile chombo ambavyo kabla hata hakijaoshwa. Kwa hiyo tunazingatia kwamba mtu anapochukua chombo chake akakiosha kwenye maji safi na salama, basi kama hawezi kuosha kitambaa kila wakati na kukianika, basi afadhali atumie uchanja ama kitu cha kuanika kwanza kile chombo kikauke, ndo achukue chakula chake alichokipika ambacho ni safi na salama, akiweke kwenye chombo salama tayari kwa ajili ya kutumia pale mezani. Lakini cha msingi kitu kingine, wakati mama akiwa jikoni anaandaaje sasa? Kwa mfano, mboga za majani ameenda kuandaa, anaziandaaje? Kitaalamu tunashauri kwamba zioshwe kwanza zile mboga za majani ndio zikatwe katwe, na zinapokatwa katwa zikatwe vipande vikubwa vikubwa ili kutopoteza vile virutubisho vilivyomo katika zile mboga. Yale maji unapokuwa umekata afu kaosha, maji yanayoonekana pale ya kijani yanakwenda pamoja na virutubishi vya vitamini A na vitamini B ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Lakini pia anapopika kwenye mboga za majani aweke mafuta kwa ajili ya kufyonza vile virutubishi viingie ndani ya mwili wake. Sio hivyo tu, tunatumia malimao. Limao sio kwa ajili ya ladha tu, pia kwa ajili ya kusaidia kuwepo na vitamini C kwenye ile mboga, lakini kuwepo na, kwa sababu kwenye kuna vitamini C pamoja na madini chuma. Madini chuma ili yaingie ndani ya mwili wa binadamu yanahitaji kupelekwa ama kusaidiwa ufyonzwaji wake na vitamini C. Kwa hiyo hapo napoweka limao sio kwa ladha tu, ni pamoja na kupata vile virutubishi muhimu kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Kwa kifupi ni kwamba hili jukwaa ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa salama. Sio salama tu, na awe na afya bora, kwa sababu lazima tuzingatie kila sehemu tunapopitia, kila kitu, kila sehemu ambapo vyakula vinawekwa viwe safi na salama.
Kwa majina naitwa Enoch Ngulwa, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Taifa Gesi Tanzania Limited. Sisi tuliona kuna umuhimu wa kuungana na wenzetu wa Jukwaa la Ubora Tanzania kwa sababu wanazungumzia ubora na usalama wa chakula, lakini ubora na usalama wa chakula unatokana na mapishi. Chakula kinapikwa ndipo kinakuwa salama. Na unapokuja kwenye mapishi, sisi kama Taifa Gesi tuna dili na usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Kama mnavyojua, kampeni ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha wananchi wote tunahama kutoka kwenye nishati chafu ya kupikia kuja kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa sisi kuungana na wenzetu wa Jukwaa la Ubora ili na sisi tuwe sehemu ya kueneza hii kampeni kwamba tunahitaji wananchi wapate chakula safi na chakula safi kinapikwa kwa nishati safi. Ndipo ambapo sisi kama Taifa Gesi tunakuja kwenye kusaidia usambazaji wa hii nishati safi ya kupikia kwa wananchi.
Mimi naitwa Joylin, ni mtaalamu wa chakula, sayansi na teknolojia ya chakula, na kwa leo ni mmojawapo wa mtoa mada kwenye jukwaa hili la ubora Tanzania, nikishirikiana na jukwaa la ubora kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya wananchi. Kwenye swala zima la usalama wa chakula na ubora, tumekuwa na changamoto mbalimbali kama ambavyo tumesikia duniani takriban watu bilioni 1.6 wanaumwa kutokana na chakula. Tuna vyakula vya aina nyingi mbalimbali ambavyo havizingatii usalama na ubora. Tunaposema chakula salama ni nini? Chakula salama ni chakula ambacho hakina vihatarishi ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwa mlaji. Vihatarishi vimojawapo ni kama kemikali, kama vijidudu, lakini pia tunasema physical, au kwa mfano unakula wali unakutana na mchanga, kile ni kihatarishi, au unakula nyama unakutana na kipande cha mbao. Kwa hiyo umuhimu wa hili jukwaa na elimu tunayoitoa ni ili watu wanapoandaa chakula, kwanza andae chakula kwa usalama akijua kina madhara, kwa sababu kuna wakati unakula chakula, pale unapokula chakula tu tumbo linakuuma, au unaenda hospitali unaambiwa ni food poisoning. Sio kwamba umewekewa sumu, ni namna jinsi ambavyo chakula kikuandaliwa kwa usafi. Au unapita barabarani unakuta matunda yamekatwa yako wazi, vumbi kama hili lote linaingia kwenye chakula, vumbi lina vidudu na kemikali mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapokula anapata magonjwa mbalimbali kama kansa. Tuna magonjwa mengi na sasa hivi tuna changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza. Mojawapo ni sukari, ni namna tunavyokula, tunakula labda ni vyakula ambavyo vina sukari nyingi, lakini pia tuna shida nyingine pia ya kansa, tunakula vyakula, mboga ya majani imelimwa wapi, maji yaliyotumika. Kwa hiyo hizi zote ni changamoto. Kwa hiyo tunapoongelea usalama wa chakula ni kuanzia shambani mpaka inapofika kwa mlaji, namna ilivyosafirishwa, namna ilivyozalishwa, Kemikali zilizotumika ziwe ni kemikali rafiki kwa ajili ya kulinda afya zetu, lakini kimesafirishwa na kuhifadhiwa kwenye kifungashio ambacho pia ni salama. Lakini pia mwandaaji aweze kuandaa, ndio maana tunatoa hii elimu, aandae kwa usafi, kwamba anapoandaa, kwa mfano unaenda kununua kuku pale kwenye chipsi kuku, anachukua kuku mbichi anamkatia pale kwenye kile kibao, dakika mbili wewe unasema nataka kuku, anachukua tena kuku anakatia pale anakupa. Tunasema kuna uambukizano wa vijidudu kutoka kwenye chakula kibichi kwenda kwenye chakula kilichoiva. Kwa hiyo tunaamini kwa elimu hii ikitolewa kwa elimu ya watu wa tunapoanza kwenye familia itasaidia katika uandaaji wa chakula, lakini pia hata ninapoenda kufanya manunuzi pia niangalie kifungashio. Kuna taarifa mbalimbali ziko pale, tarehe ya uzalishaji, tarehe ya mwisho wa chakula kuisha, lakini pia wanaonyesha pale viambato ambavyo sio vizuri. Kwa hivi vyote tunahitaji kuzingatia ili kulinda afya zetu na kujiepusha na magonjwa mbalimbali.